An Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kasema la saruratan fil islam. Hiyo ni hadithi Hakuna kutokuoa katika Uislamu. Kasema mimi sioi au siolewi. Au la saruratan fil islam, hakuna kuacha kuhiji katika Uislamu, hakuna. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Qala al-Khattabi, amesema Imam Khattabi, as-sarura, neno sarura tufassaru tafsiraini, linafasiriwa kwa tafsiri mbili. Tufassaru tafsiraini, neno sarura linatafsiriwa kwa tafsiri mbili. Ahaduhuma, moja katika tafsiri zake, anna sarura, ni kwamba sarura huwa rajulu alladhi, ni mwanamme au ni mtu ambaye kad inqata ani nikahi, ameacha kuoa, watabatala, na akajifanya yeye ni bechula tu basi, sawa. Ala madhhabi rahbania, yani akaweka ingia kwenye madhehebu ya rahbania ya wale watawa Nasara, tena rahbaniyatu nasara, kaingia kwenye madhehebu ya watawa kinasara. Hiyo ndiyo sairura, maana ya kwanza, kutokuoa. Alafu wenyewe wanashindwa, si maskhara we nakuwa haoi, basi akishikwa saa nyingine anawaingilia wale wale wenzake, kisha zimataa siku zao, anazima taa, basi tafuta mtu mzuri pale, anakwenda karibu naye, na yule hutulia, ajua anashukiwa na Bikira nani, kama alivyoshukiwa Bikira Maria, si ndio? Bikira Maria sikashukiwa na Roho Mtakatifu, naye anajua Roho Mtakatifu, kumbe mtakatifu wenyewe huyo shehe wake hapo. Tuko pamoja? Wa minhu, na kutokana na tafsiri hiyo, tafsiri ya sarura kwa maana ya kutokuoa, kuwa tabatuli, tuko pamoja, kuingia kwenye urahbania, tafsiri hiyo inasapotiwa kaulu Nabigha, na kauli ya bwana mshairi mmoja anaitwa Nabigha aliposema, lau annaha uridatil ashmati rahibi abdun ilahu sarura saruratun mutaabidi adna labahajhataha wa hasuna hadithuha wa lakhalaha rushdan wa in lam yurshad. Anasema lau annaha, lau ingekuwa mwanamke, annaha ingekuwa mwanamke, uridhat, akapelekwa mwanamke huyo liashmaqi, kwa mzee wa kiume ambaye ana nywele tofauti tofauti, maanake mshakuwa kuna nyeupe, kuna ashmati ni mtu ambaye nywele zake zishachanganyika, kuna kila rangi, nyeusi, nyeupe. Mwanamke atafutwe apelekwe kwa mtu ashmati, tena rahibi, huyo ambaye ni ajifanya ndo mcha Mungu wa dini fulani, si ndio? Apelekwe mwanamke kwa huyo Abdul Ila, mja wa Mungu, sarura, yule ambaye hajaoa, lakini yani kizee hakijaoa, kina nywele nyekundu na nyeupe, apelekwe mwanamke kama huyo. Mutaabidu, tena huyo ashmat wenyewe ni mtu wa ibada. Waelewana? Kama atapelekewa, sawa, mwanamke atapelekwa kwa mtu ashmati, mzee ambaye keshakuwa na nywele na mvi, huyu mzee huyu apelekewe mwanamke, tena ashmati huyu rahibi, ndio huyo anaitwa mcha Mungu. Tuko pamoja? Kama ni kwetu tuseme ndio ustadhi, lakini ndio hajaoa. Rahibi abdul ilahu, tena mja wa Allah, sarura, lakini hajaoa. Mutaabidu, tena anafanya ibada kweli kweli. Apelekewe mwanamke aonyeshwe adna, yani kwa muda mchache tu, La bahajatha, basi atafurahi huyo mzee, atafurahi. Wa hasuna hadithuha, na maneno yake yataanza kuwa mazuri tu, manake sijui weye na hivi na hivi, si ndio? Kwa masara hajaoa huo sarura, alafu kakiona chakula atakuwa na maneno mazuri kwa yule bibi. Hapa jamani, huu ni si ushahidi wa nini eh? Kaleta shairi hili kuonyesha maana ya sarura. La hasuna hadithuha, basi maneno yake yataanza kuwa mazuri. Wala khallaha rushda, na atajipamba na uongofu. Wa illam yurshid, hata kama hana uongofu. Yani mtu atajifanya mwema, atajifanya mwenye imani, atajifanya mwenye nini, atajifanya mtu mzuri kwa sababu kuna bibi amtaka, au sio? Ehe, na ndio ilivyo, sio kama ashmati tu, hata miena, hata yule ambaye si ashmati, kijana tu anapotaka kwenda kutafuta mke, akiambiwa leo unahitajika kwenda ukao nini, hata kama hajahitajika kuwa akaonekana, hiyo siku tu akienda, basi atapiga kanzu, kofia, atajionyesha ni rushda kweli kweli, ni mtu mwenye uongofu kweli kweli, tena anainamia chini, hata kutazama mbele hawezi. Kumbe muhuni, mlevi, mvuta bangi. Wa illa yurshid, hata kama hana rushdi yoyote. Sawa. Haya, tumeliona neno sarura kwa maana ya kwamba mtu asiyeoa. Hiyo njia moja au tafsiri moja ya neno sarura kwamba ni mtu asiyeoa. Walwajhu al-akhar, lakini njia nyingine ya neno sarura ni kwamba anna sarura, neno sarura huwa rajulu alladhi lam yahuj, ni mtu ambaye hajawahi kuhiji. Na hii ndiyo maana hasa ansab kwa hapa, kwa maana la sarura manake hakuna kukaa mtu hasihiji hali ana uwezo wa kuhiji. Huwa rajulu alladhi lam yahuj, ni mtu ambaye hajahiji. Kwa hiyo famaanahu ala hadha, maana yake kwa mujibu wa utaratibu huu, anna sunnata dini, ni kwamba utaratibu wa dini, alla yabqa ahadun, asije akabakia yoyote minan nasi, katika watu, ambaye yastatiu alhajja, anaweza kuhiji, bila fala yahuju, halafu asihiji. Ndio maana yake kwamba haitakikani kwa mtu ambaye asibakie kwenye Uislamu, mtu ambaye anaweza kuhiji halafu asifanyeje? Asihiji. Fala yakunu sarura fil Islam, yani kusipatikane sarura katika Uislamu, yani kutokuhiji watu katika Uislamu isipatikane. Wakad yastadillu bihi, na wanatumia dalili kwa hadithi hiyo, man yazamu, wale wanaodai anna sarurata la yajuzu lahu an yahuja, wanatolea ushahidi kwamba wale wanaodai anna sarura, kwamba asiyehiji la yajuzu lahu an yahuja an ghairihi, kwamba haifai kumuhijia mwingine. Pale kusema la sarura fil Islam, wanatumia hoja kwamba ni ushahidi huu kwamba yule ambaye hajahiji yeye ni sarura. La sarura manake hakuna kuhiji, manake akihiji hija haikubaliki kumuhijia mwingine. Wakafasiri hivyo wengine wakatoa ushahidi huu. Wa takdiru kalami, na sasa ukiifasiri kwa maana hiyo, ina maana lazima kutakuwa na vitu vimeondoshwa. Kwa hiyo wanakadiria maneno yenyewe endahu, kwenye maneno hayo kwamba anna sarura, kwamba kule kutokuhiji, idha shuria fil haji an ghairihi, au idha shara, huyu sarura huyu atakapoanza tu fil haji kuhiji an ghairihi, kumuhijia mwingine, swara alhaju anhu, itageuka hija itakuwa ni ya kwake. Wanqalaba an fardhihi, na itageuka sasa kutoka kwenye faradhi yake yeye. Kwa nini? Liyahsula maana annafi, ili ipatikane ile maana ya nafiyu ya Mtume la sarura, ile la ni la nafi, si nahi, ipatikane maana ya nafi ya kukanusha kwamba huyu atake ndaki hiji, Manake hakuna hija kwa yule aliyehijiwa. Kwa hiyo fala yakunu sarura, haitokuwa sarura tena, yatakuwa si sarura tena, toka shahiji yeye. Wa hadha madhhabu al-Auza'i, na hayo ndiyo madhehebu ya Imam Auza'i wa Shafi'i na Imam Shafi wa Ahmad pia wa Ishaqa na Ishaqa bin Rawahi. Wa kala Maliku, Imam Malik yeye ana msimamo mwingine. Amesema Maliki wa Thauri na Imam Thauri wanasema hijuhu ala ma nawahu, bwana hija yake itakwenda kwa mujibu wa alivyonuia. Yeye hajahiji, si ndio? Lakini si kanuia, kamnuilia shuburuma wake mfano Lakini ile hadithi inapiga ile. Wao wanaona kwamba innamal a'malu binniyati, basi madhali huyu kamtilia nia yule aliyetaka kumwijia, basi itakuwa ya yule, si ya kwake yeye. Tuko pamoja? Wamekamata kwenye nini? Innamal a'malu binniyati. Wale wamekamata kwenye sarura au wamekamata innamal a'malu binniyati. Nasema hija yake ala maana wa itakwenda kwa mujibu wa alivyonuia, ala maana wahu. Wa ilaihi dhahaba ashabu rai, na kwenye msimamo huo ndivyo walivyokwenda watu wa rai. Tukisema pakisema watu wa rai ifahamike uzuri, tofauti na watu wengi wanaofahamu. Watu wa rai wanajua ni wale watu wa kujisemea semea mineno tu. Ikisema watu wa rai wanakusudia watu wa usul wanaostadili na masuala ya kiasi, ndio inaitwa rai. Masuala ya kiasi, walaotumia viasi wanakuja hapo kwenye kauli hiyo, ashabu rai. Wakad ruwiya dhalika anil Hasan al-Basri, pia pamepokelewa msimamo huo kutoka kwa Hasan al-Basri wa Ata na bwana Ataa wa Nakhai na Imamu Nakhai. Hao wote wameungana na Imam Maliki katika msimamo huo. Iktiradhu lilhaji, sasa kukopa kwa ajili ya kuhiji. Wengine hukopa bwana, ataka kwenda hija akopa, limradi yeye ahiji tu. Hilo jambo vipi? Tukope? Mimi sina uwezo, lakini wa kunikopesha yupo, nikope nende hija. Alhaj, iktiradhu lilhaji, kukopa kwa ajili ya hija. An Abdullah bin Abi Aufa, kutoka kwa Abdullah bin Abi Aufa kala, amesema saaltu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume rehma na amani juu yake, anir rajuli, kuhusiana na mtu ambaye lam yahuja, hajawahi kuhiji, au yastakrad, je akope lilhaji kwa kwenda kuhiji? Qala la, Mtume akasema hapana, usije ukaenda ukajitia deni eti uenda hija, ndio huna uwezo, usitie deni bwana, hapana, asikope. Hadithi rawahu, amepokea huyo, qala al-Baihaqi, na Imam Baihaqi ndiye aliyesema haya maneno. Kwa hiyo haifai kukopa kwa ajili ya kwenda hija. Alhaju an mali harami, je kuhiji kwa mali ya haramu yafaa haifai? Yaani mali unayo yatosheleza kwenda hija, lakini umeipata kwa chumo la haramu, vipi? Wengine wasema yafaa, wengine wasema yafaa, lakini wapata dhambi tu. Anasema alhaju min mali harami, kuhiji kwa mali ya haramu. Anasema wayujziu alhajja, itafaa hija wa in, ndio itafaa hija wa in kana almalu haraman, hata kama mali ni ya haramu, lakini wayathamu, atapata dhambi. Msimamo huu wa kupata dhambi inda akthari min alulama, ndiyo maulama wengi wasema kwamba hija itajuzu, lakini atapata nini? Dhambi. Tuko pamoja? Wakala al-Imamu Ahmad, Imam Ahmad yeye kasema hivi, la yujzi, yasema kwa mali ya haramu hija haijuzu, la yujzi wa huwa al-asahu. Na shekhe hapa mwenye kitabu anaungana na kauli ya Imamu Ahmad, anasema kwa anaona ndio kauli sahihi kwamba haifai kwenda kuhiji kwa mali ya haramu. Wa huwa asah.
Ndiyo kauli yenye kuwa usahihi. Kwa nini? Lima jaa fil hadithi, anasema kauli hiyo ndiyo sahihi kwa sababu ya kile kilichokuja katika hadithi ya Mtume. Sahihi, hadithi sahihi kabisa imekuja hivi: inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni msafi, ni mzuri, la yakbalu, hapokei illa tayyiba, isipokuwa kizuri. Sasa kile kibaya maanake hapokei. Hadithi hiyo ametumia. Waruya, na pia ikapokelewa nyingine, an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna nabia sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani kasema hivi: idha kharaja alhaju, anapotoka haji, haja hali ya kwenda kuhiji, binafakatin tayyiba, katoka kenda kuhiji kwa matumizi yaliyokuwa mazuri, yani ya halali nakusudiwa, kipato chake ni tayyiba, kenda kwa kipato hicho. Wa wadaa rijlahu, na akaweka mguu wake fil gharazi, mguu wake akaweka kwenye kipando chake anachopanda cha usafiri, anaweka mguu kupanda kipando ili aende, lakini kipato chake ni cha halali, ni kizuri. Fanada, akifika kule akatangaza, akapiga kelele, akaitikia labbaik allahumma labbaik, na kuitika Mola wangu na kuitika. Akisema hivyo, madhal kipato ni cha halali, nadahu munadi minas samai, basi hutangaza mtangazaji kutoka juu mbinguni, naye humjibu labbaika wa saadaika, na wewe umeinakuitika, wa saadaika, na utukufu ni wako. Zaduka halalun, anaambiwa huko mbinguni, masurufu yako, matumizi yako ni ya halali. Wa rahilatuka halalun, na hata usafiri wako ni wa halali. Kwa maana hiyo, wahijuka mabruru, na hija yako itakuwa njema, ghairu maazuri, si yenye dhambi. Hija yako mabruru itakuwa ni hija njema, ghairu maazuri, si hija yenye madhambi. Huyu aliyekwenda kuhiji kwa kipato cha halali akisema labbaika ajibiwa hivyo. Lakini wa idha kharaja binafakatin khabitha, anapotoka haji kwenda hija kwa matumizi au kwa kipato kilichokuwa cha kihabithi, kichafu, cha haramu yani, fawadaa rijlahu, anapoweka mguu wake fil gharzi, kwenye kipando, fanada, akapiga kelele labbaika, anaitikia na kuitika, basi nadahu munadi minas samaa, hutangaza mtangazaji huko mbinguni juu, la labbaika, huna kuitika wewe, wala saadaika, wala huna utukufu. Zaduka haramu bwana, ayo matumizi yako ni ya haramu, wanafakatuka haramu, na vipato vyako ni vya haramu, wahijjuka maazurun, na hija yako ni yenye madhambi, ghairu maajuri, si yenye kulipwa, maana hulipwi kabisa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba haifai hija hiyo. Huo ndio ushahidi wa Imamu Ahmad kwamba haifai bwana, kwa sababu anaitikiwa kwamba haja yako ni yenye madhambi, haidhu maajuru. Sasa yafaa vipi na ghairu maajuru? Qala al-Mundhiri, akasema Imamu Mundhiri, rawahu Tabarani, hadithi imepokewa na Imam Tabarani fil Awsati, kwenye kile kitabu chake cha kati na kati, kuna kikubwa na kidogo na kati na kati. Hadithi rawahu vile vile warawahu al-Asbahani, pia ikapokewa na bana Asbahani min hadithi Aslama, kutokana na hadithi ya bwana Aslama ambaye maula Umar bin Khattabi. Huyu Aslama ni huru wa Sayyidina Umar bin Khattabi ambaye alimwacha huru, lakini imepokewa kwa njia ya mursala, kwa njia ya mursal tena mukhtasaran, kwa mukhtasar, yani kwa ufupi.